Katika pitapita zake za kampeni ya kuwahamasisha watu wachukue fursa ya siku 3 zilizosalia ili kusajiliwa kupiga kura, Rais Kenyatta alizuru maeneo ya Ngata, Salgaa, Sachangwan, Kibunja, Mau Summit, Total Junction, Molo, Elburgon na Njoro katika kaunti ya Nakuru. Ukosefu wa maji katika kaunti hiyo ukiwa swala kuu, ambapo rais aliwasuta wapinzani kwa kupinga mradi wa ujenzi wa bwawa la Itare na kusema kuwa kauli hiyo inadhihirisha tofauti ya wanaotaka maendeleo na wasiotaka.
Hiyo wanaenda kusema, oh, hii project itakausha mto. Miaka hii yote kutoka Mungu aumbe dunia, si hiyo maji yote inatiririka Lake Victoria inaenda mpaka Egypt. Mweai kuona ikiisha.
Rais Kenyatta akitaja ukosoaji wa wapinzani kuhusu mradi huo kama uchochezi wa kikabila,
Hawa watu ambao wako na fikira ndogo za ukabila, za kutugawanya, jameni, lazima tuseme kama Wakenya tumekataa siasa hizo,
akiwataka vijana kuacha kujiona kama viongozi wa kesho na kuchukua uongozi sasa ambapo fursa imejitokeza.
kwa sababu nyinyi sasa jameni ndio wengi, lakini ikiwa wazee ndio watakuwa wana formulate policies ambao wameretire, ambao wanatakikana kwenda nyumbani, sisi tunawa encourage waende nyumbani, nyinyi hamtaki kuwa huko.
Rais akiwashauri kuwa wasione kulazimishiwa kura, kwani hawataweza kuwa na usemi iwapo hawatasajiliwa kupiga kura na kushiriki uchaguzini. Haya ni huku naibu rais William Ruto naye akikita kambi katika maeneo ya Loitoktok, Kitengela, Isinya, Rongai na Kimana katika kaunti ya Kajiado, ambapo alisisitiza kuwa upinzani unanusa kushindwa na hivyo kutafuta visababu vya kuwapotezea imani wananchi kwa IEBC.
Wao waende waambie wananchi wa Kenya ni nini watafanya kipya hawakufanya wakati ule walikuwa mawaziri wakuu na mavice president na mawaziri.
Akisifia yaliyowezeshwa na serikali katika kipindi cha miaka 4 tu
Hakuna mtu malaika ametoka mbinguni, wote wanajulikana. Ama namna gani? Wanajulikana wale wa kufanya kazi na wanajulikana wale wa story.
na kuwataka wenyeji kutumia kura zao kufanya uamuzi wa busara uchaguzi utakapofika.
Na usipigie mtu kura ati kwa sababu ni sura mzuri ama amekata kinyozi. Unapiga mtu kura kwa sababu ako na mpango ambayo itabadilisha maisha yako.
Kibwagizo kikiwa kuwa wapinzani wamebobea kwenye propaganda za kujaribu kuzuia serikali na asasi mbalimbali kutekeleza majukumu yao, lakini hawatapewa nafasi ya kufaulu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.